Sio kila kiporo kinaliwa.
Vingine vinachacha.
Vinachacha.
Bwana, vipi bwana, umeolewa?
Sijaolewa, sina bwana, sina hawara.
Gwanta gwai zindo manda magaveri nigamvedi everybody.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Asante kwa kuichagua PTVTanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Kwanza tuwapongeze wasanii wote wa Bongo Flava ambao waliweza kujitokeza kwenye msiba wa mke wa Babu Tale ambao ulitokea siku chache zilizopita.
Yeah, yes.
Tuliona wasanii wengi maarufu walitokea pale kama kina Harmonize, Konde Boy na kina IBRAAH. Wasanii mbalimbali kwa kifupi walikuwepo pale.
Kwa hiyo ni msiba ambao ulikusanya watu wengi sana maarufu.
Ndio.
Wengine tuliona hata pale viongozi wa siasa kama kina Kigwangalla waziri yule na mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda naye aliwasili pale msibani.
Okay. Okay.
Lakini kitu ambacho kilishangaza sana watu wengi pale kwenye msiba ni ujio wa Harmonize Konde Boy, maarufu kama Jeshi.
Okay.
Japo watu wengi sana walikuwa hawategemei kwamba Harmonize Konde Boy kufika pale msibani, lakini bwana, kwa sababu ya uzalendo na utiifu wa Harmonize aliweza kufika pale msibani.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo kitu ambacho kidogo kilishangaza watu wengi sana, lakini Harmonize ni msanii ambaye yuko, yani ni msanii ambaye alionyesha utiifu mkubwa sana kufika pale kumpa pole meneja wa Diamond Platnumz kwa kuondokewa na mke wake mpendwa kabisa Shamsa.
Ndio. Okay. Okay.
Na
Nafikiri watu wengi sana walihisi labda Konde Boy aweza kafika pale msibani kutokana na tofauti kati ya Diamond na Harmonize ambazo zilitokea hapo kipindi cha hapo nyuma. Lakini kwa sababu msiba tu ni sehemu ya kukusanyika ili kuweza kumsindikiza ndugu yeyote ambaye amekuwa ameondokewa kati yetu. Kwa hiyo msiba mara nyingi huwa unakusanya hata wale watu ambao walikuwa hawaelewani, unawakusanyisha pamoja ili kuweza kuondoa, ili kuweza kushiriki lile tukio ambalo linakuwa limejitokeza kwa wakati ule.
Hivi kwa mfano labda pale Harmonize asingefika pale msibani kutoa pole kwa Babu Tale kuondokewa na mke wake, hivi nadhani ingeleta labda picha gani kwa mtazamo wako?
Ndio. Mengi yangezungumza sana kuhusiana na Harmonize kutokufika msibani. Lakini kwa sababu kama nilivyosema toka mwanzo, kumweleza mtazamaji wetu ambao anatusikiliza na kututizama pia kwamba msiba huwa unakusanya watu mbalimbali. Kwa hiyo kwa kitendo cha Harmonize kuweza kufika pale ilikuwa ni jambo la faraja sana. Kwamba ilikuwa ni siku ya kwenda kuwafariji wafiwa ambao walikuwa wameondokewa na mpendwa wao. Kwa hiyo kwa Harmonize bado ni mtu ambaye yuko ni msanii ambaye jasiri. Kwenye vitu kama hivyo hautakiwi kuonyesha bifu ya aina yoyote.
Unajua msiba kama msiba, hata kama wewe umegombana na ndugu yako, rafiki yako ama mtu yoyote yule, ni vizuri mkaweka pembeni tofauti zenu kwenye misiba, kama kusalimiana msalimiane, kwa sababu ukiangalia hata kipindi kile Alikiba alivyoondokewa na baba yake, Diamond alifika pale msibani na akampa pole Alikiba na walisalimiana vizuri tu, akapeana mikono, na kitu ambacho kilishangaza mashabiki wengi sana na hawakutegemea kwamba Diamond
Ndio. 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 Na ndio. Ndio. Angeweza kufika kwenye msiba kwenye msiba wa babake na Alikiba.
na Alikiba.
Unajua kwenye hii misiba ya mastaa bwana, vitu vingi vimekuwa vikijitokeza na vimekuwa vikiwachanganya sana baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakiwafuatilia hawa watu. Tuliona kwenye msiba Masogange pale, tuliona Diamond alivyofika pale aliweza kumpa mkono Alikiba, lakini staili ya Alikiba namna alivyompa mkono Diamond ilileta sintofahamu kidogo, ilizua
Namna ya mapokezi wa ile salamu.
namna ya mapokezi ya ile salamu. Kwa hiyo hata hii juzi ya Konde Boy na SK Bwana Salamu iliweza kujitokeza kama ile ya Alikiba na Diamond ilivyotokea kwenye msiba wa Masogange. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumezoea kuviona, hata mashabiki wenyewe ni mashahidi, wamezoea kuviona hivi vitu vikitokea. Na kwenye mikusanyiko kama ile kuna mambo mengi lazima ajitokeze kwa ajili ya kuandika habari ili habari iuzike.
Hata mwanangu. Hivi kwa mfano sasa ile picha sasa ile ya Sallam SK kukataa mkono wa Harmonize, unadhani inaleta picha gani hivi kwa mashabiki wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia kwa watu ambao walikusanyika pale msibani?
Ndio. Ndio.
Ile ina tafsiri kwamba inaleta picha mbaya kidogo kwamba inaonekana kama wasanii labda hawapendani hivi.
Mm. Mm.
Kwa kile kitu ambacho na ukiangalia kwa Salamu, Salamu ni mtu mkubwa, kwa hiyo hahitaji kufanya matukio kama yale.
Mm.
Vitu kama vile anatakiwa waachie vijana, vijana ndio wanatakiwa wafanye vile vitu.
Bifu na watoto wadogo. Mm.
Kwa mtu mkubwa kama Salamu sio jambo jema, sio jambo jema kuweza kufanya tukio kama lile kwenye msiba mkubwa kama kwenye msiba mbele ya Babu Tale.
Mm. Mm. Lakini tuwaachie nao mashabiki. Mashabiki nao hapo chini wanaweza wakadrop komenti zao. Kwa mfano pale Harmonize Konde Boy Jeshi angeondoka pale alipokuwa amekaa na kumfata msanii Diamond Platnumz kwenda kumpa salamu ama kumpa mkono.
Ndio. Ndio.
Hivi pale Diamond angefanyaje pale? Angepokea ule mkono ama jamaa angeuchuna? Nimeona mashabiki, nimezungumza hili kwa sababu nimeona mashabiki wengi sana wamelizungumza hili kwamba kwa mfano labda Harmonize angeondoka pale kwenda kumpa mkono Diamond Platnumz Simba, ingekuwaje?
Ingekuwa jambo jema, ingekuwa jambo jema kwa sababu Babu Tale ni mtu wa watu, na ndio maana tumeona Babu Tale muda mwingi wako na Diamond.
Mm. Mm. Mm.
Babu Tale ndo anamsimamia Diamond Platnumz, na juhudi kubwa za Babu Tale ndo zimemfanya Diamond kuweza kufikia level fulani ya mafanikio.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Babu Tale amekuwa ni msaada wa wasanii wengi sana. Kama unakumbuka hata Zedianto aliweza kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na ukaribu wake na Babu Tale na mke wa Babu Tale pia.
Mm.
Aliweza kufunguka vitu vingi. Kwa hiyo kuna wasanii mbalimbali ukiwaulizia au ukiwauliza kuhusu Babu Tale ili wamzungumzie Babu Tale, wataongea vitu vingi sana, namna wanavyofahamu Babu Tale na namna wanavyoishi naye na namna walivyofanya naye kazi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni vitu tu vya kawaida.
Mm.
Kwa hiyo hata Harmonize angetoka pale alipokuwa amekaa na kumfuata Diamond kwenda kumpa mkono, ilikuwa sio jambo baya, ilikuwa ni jambo jema tu, na mashabiki wengi sana walitamani kuviona hivyo vitu vikitokea pale.
Mm. Kumpa mkono. Mm. Mm. Mm.
Lakini Harmonize alikuwa na maana yake kwamba hakutaka kumfuata Diamond moja kwa moja kwenda kumpa mkono, kwamba ingeleta tafulani, ingeleta labda picha fulani hivi ambao mashabiki wengi wangeitafsiri vibaya.
Mm. Mm.
Mastaa tumeshazoea wakifanya kiki mbalimbali,
Kwa hiyo pale Salamu SK kutokuupokea mkono wa Harmonize zilikuwa ni kiki zile.
labda alitaka kujulikana, unajua tengeneza jina kwamba kumbe Salamu naye ni mtu mkubwa kidogo.
Tengeneza jina. Mm. Mm. Unadhani kwa mtazamo wako hili bifu linakuwa kubwa sana mpaka linapelekea watu kununiana kwa kiasi kikubwa sana, labda hivi inaweza ikawa na inatokana na nini bifu kubwa mwendelezo hivi?
Kwanza ikumbukwe Harmonize ni msanii mkubwa ambaye ametoka kwenye lebo kubwa sana pale ya Wasafi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ina maana wale kama kina Salamu wale ni kwamba ni watu ambao walikuwa wakimsimamia Konde Boy, na Konde Boy alionekana akifanya vizuri sana akiwa pale WCB.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa ni msanii ambaye alikuwa anaingiza mkwanja, alikuwa anawaingizia mkwanja mrefu sana.
Mm.
Sasa hiki kitu ndo kimekuja kikawashangaza sana, na wale watu ambao walikuwa wanamsimamia wakapigwa na butwa.
Mm.
Ndio maana kumekuwa kama na ushindani hivi kwamba labda Harmonize labda ataka kumpiku Diamond.
Mm.
Ndio maana unaona vituko vituko kama vile hata hadi kwenye misiba vinakuwa vinaleta picha fulani hivi kwamba watu hawamkubali hivi.
Mm. Mm. Mm.
Yani kwa kile kitendo ambacho Harmonize ametoka pale Wasafi WCB, inaonekana kama vile watu kama wamekunja hivi.
Mm.
Ndio.
Harmonize kama alikosa hata nafasi ile ya kuweza kugusa jeneza, kwa sababu pale kwenye jeneza Harmonize kila akitaka kupenya ashike jeneza, unakuta kina MBOSSO dogo niliona mashabiki wengi sana wanamwangalia sana Harmonize, atashika jeneza ama ni aje, kwa sababu ilikuwa ni ngumu kidogo pale Harmonize kugusa jeneza.
Watu wanampiga vikumbo. Ndio. Kwanza ilikuwa hakuna umuhimu wowote labda wa Harmonize kuweza kugusa jeneza, kwa sababu kwa kile kitendo tu cha Harmonize tu kuingia tu pale msibani, maana yake tayari ameshawasili pale na ameshawafariji wale wafiwa.
Mm. Mm. Wasiri.
Kwa hiyo ina maana kulikuwa hakuna hata sababu ya yeye kuweza kugombania kugusa jeneza.
Mm. Mm. Dai bwana, tuachie bwana mashabiki. Mashabiki nao wana nafasi yao bwana ya kutoa comment bwana. Comment hapo chini ni muhimu sana wewe shabiki wa PTVTanzania.
Ndio. Ndio.
Kwa kile kitu ambacho tunakizungumza hapa kuhusiana na kitendo ambacho Harmonize alikifanya kuwasili pale msibani.
Kwa hiyo
Bwana basi haina shida, nadhani watazamaji wameelewa kile kitu ambacho tulikuwa tunakizungumza hapa.
ndio.
Kwa hiyo tuko pamoja sana watazamaji wetu, na Mungu awabariki sana.
Sio kila kiporo kinaliwa.
Vingine vinachacha.
Vinachacha.
Bwana, vipi bwana, umeolewa?
Sijaolewa, sina bwana, sina hawara.
Gwanta gwai zindo manda magaveri nigamveri everybody.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.